Sababu Kenya tunataka viongozi ambao wanahubiri amani, viongozi ambao hawahubiri ukabila, lakini wanahubiri umoja wa wananchi wote. Hapa Rwanda tuko na milima pia, sio? Tuko na mlima kule juu Bunyore, Vihiga tuko na Maragoli Hills. Kwa hivyo mtu mmoja anapoongea kuhusu mlima wa Mount Kenya peke yake, ili hali Kenya ni nchi ya kabila zaidi ya 44, inakuwa ni makosa makubwa sana. Japo kuwa tulimpeleka nyumbani, naomba kwamba jumbe kuu la seneti wanapokaa wiki ambayo leo hii wameanza kukaa, wanapokaa on Wednesday and Thursday, yote ni kwamba pia wao waangalie zile accusations na wasikie ile jamaa nyumbani aende akae kule mlima angojee Kenya iendeshe vizuri, sio? Kwa sababu tunalipenda Kenya ambayo iko na amani, Kenya ambayo iko na umoja na Kenya ambayo iko na upendo. Hapa Rwanda tuko na watu wengi sana wa diaspora. Abasere bali mno ba, Abajaluo bali mno, Abakisii bali mno, basali taya. Hii Rwanda imebeba kila mtu. Kwa hivyo mtu mmoja anapohubiri ukabila ni adui wa wananchi wa Kenya, kwa sababu huku kwetu Rwanda tumekubali kila mtu aje. Kwa hivyo tungependa viongozi ambao wanahubiri amani, viongozi ambao wanahubiri umoja wa wananchi na sio umoja wa kabila moja peke yake. Na naomba Rais, unapoweka kuona kwamba namba 2 umempata, ombi letu ni kwamba yule namba 2 atoke katika mkoa wetu wa Western. Ama mtaki tupate deputy president? Sio nya. Nasema kwamba pia sisi tuko tayari kuongoza nchi hii kama viongozi. Tangu uhuru ufanyike, Kenya imekuwa na viongozi watano. Rais wa Jamhuri ya Kenya wa kwanza alitoka mlimani kule. Rais wa pili alitoka Rift Valley. Rais wa tatu akatoka mlimani, sio? Rais wa nne ametoka wapi? Mlimani. Rais wa tano ametoka Rift Valley. Tunasema kwamba leo tukiwa hapa, rais wa Jamhuri ya Kenya namba 6 anatoka wapi? Anatoka wapi? Anatoka Western, sio? Sisi kama nyumba ya Mulembe tutakaa pamoja na viongozi wetu. Najua katika serikali kuu tuko naye Mheshimiwa Moses Wycliffe Mudavadi, tuko naye Masika, tuko Wetangula, tuko naye CS Oparanya. Wale wote ni viongozi wetu. Takana wao wote tuone kwamba nani ambaye ametoka kuongoza jamii yetu ya watu wa Luhya ili pia sisi tuko kwa serikali. Ama mtaki president? Mtaki president. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, unapoangalia makamu wako tafadhali angalia pia mkoa huu wetu, tupate mtu ambaye anaweza kutushikilia sisi ili president wa sita atoke katika mkoa wetu huu wa Magharibi. Sio vile vile? Asante sana. Basi sio mwingi wa maneno, kwa sababu Kenya tunataka viongozi ambao wanahubiri. Kama nji, asanteni, manake nyinyi ni wangwana. Kuna wengine unawapatia pesa wanakuwa werevu, wanacheza kazi haifanyiki. Lakini hawa tuliwapatia hapa milioni 2 wakafanya kazi. Hapa milioni 3 wamefanya kazi. Si hao ni wangwana? Basi makofi ya hiyo bodi yetu tafadhali. Asante sana. Tunasema kwamba Mungu awabariki kwa kuwa wasimamizi wazuri wa kusimamia mali ya wananchi. Sasa aibu imebakia hapa. Halo? Aibu iko wapi? Aibu iko wapi? Ifano bei kweli? Ifano bei kweli? Inakaa vibaya, sio? Naona inakaa kama museum. Hapa tuko na mzuri, pale iko na mzuri. Sasa mwalimu sijui no kole kasi yena hivi. Naomba convert class ndani ya office. Musuye. Kole mbwena. Kenyanga mwalimu uno abukule class yo khuranga ila mu office yiye. Musuye mba. Mwenye akhole mbwena. Mwenye akhole mbwena. Na pesa na kwela, pesa na kunyolena. Ampesa na huinyena. Ampesa na huinyena. Ampesa na huinyena. Oh. Basi okusio musumeno ba. Ai kusio musumeno. Ekasi netie mbwena. Lakini nataka kuahidi kitu kimoja. Kwa hii miaka 5 mlinipatia, wana achenda mno kalio kandala kamba. Tumekuja hapa, tumeanza hapa. Tumekuja hapa. Hapa hivi nataka kuambia kwamba tutaishughulikia kabla uchaguzi kufika.
Mnasikia vizuri? Ili kwamba Mungu akipenda ikuwe inakaa vizuri. Na mimi nasema abakamanji mbole hembo bakwaja nombu kalioka khwabola khandi khukalukhe nondi kalioka khucha khubola kwamba nyinyi ni watu wangwana sana, manake mlinipenda na mkaona kwamba huyu kijana apatiwe nafasi ya kuwa kiongozi wa Luanda. Kokachilanga khuli ano khandi nakhukalukhe bola wasio Maungu nakalukhe embole nakhukalukhe nomba siponya khukalukhe tawe, siponya khukalukhe mba, kwa sababu hapa kwa shule yetu director yakhabola mbu kwamba tumeunda shule sasa, watoto wanafunzi kutoka hapa waende pia mahali pazuri. Director, principal tulimpatia pesa ya kujenga lab, sio? Najua kwamba ikifika Januari Februari tarudi pale kwa shule ya secondary pia kufungua lab ya Ekamanji Secondary School, sio? Ni mzuri ili kwamba hii area ing'ae kabisa. Na mimi najua kwamba Ekamanji inatakana ikae kama academy ya kisasa, na abana bano wasome mahali pazuri. Na tukielekea kule mbele, wina yabola mbu abana ba Kamanji sibanya khunina gorofa tawe. Nani alisema hawezi? Sasa nina ba. Kwa hivyo tunapoelekea kule mbele itabidi tufikirie hiyo mambo pia, kwamba tubadilishe, tuone kwamba tumebadilisha sura ya area hii, si inakuwa ni mzuri? Kwa hivyo hizi darasa tumejenga hazijajengwa na CDF. Hizi ndizo zimejengwa na CDF. Lakini hizi nikiwa kule Nairobi katika ministry yetu ya education, kuna mpango ambao uko Kenya hii kati ya Wizara ya Elimu na kikundi chetu cha World Bank. Wakapeana takriban shilingi milioni 700 ya kuhudumia mashule zetu katika Kenya hii. Nami nikaona ni vizuri ile ambayo nilipata kidogo nianzie wapi? Hapa Ekamanji. Ndakhola bulayi nama ndakhola bubi? Ndakhola bulayi. Sikila ndani manyire bulayi nilikuwa nimejenga mbili. Lakini khani ngumbuka mbu mwambola khwenya khole sina khula byalo mbo ba. Kwa hivyo nilipokuwa kule nikapata pesa nikapeana kwa shule tano. Shule ya kwanza ilikuwa Ekamanji, shule ya pili Wemilabi, shule ya tatu Ebulako, shule ya nne Mlwanda, shule ya tano Marende, huko kule Marende. Kwa hivyo katika township ward, halo, township ward khwaesia Ekamanji Primary School madarasa ngapi? Tatu. Sio ni mzuri? Leo hii unapokuja hapa ifwana maridadi. Halo, sinakaa mzuri? Nami najua kwamba tutazidi kufanya kazi na mwalimu wenu ambaye ni rafiki yangu kuona kama tumerekebisha. Na pia niombe wazazi wa Ekamanji hivi kwamba tunapong'arisha shule, hebu nasi tulete watoto wetu hapa pia wasome, sio? Ombi langu ni kwamba shule yetu ya Ekamanji Secondary ambayo iko hapa juu ilikuwa na wanafunzi wachache sana, lakini hivi ujuzi, I thought you got some checks, sio? Wanafunzi wangapi? 36,000 kwa wanafunzi pale. Basi hivi majuzi tumezidi kusaidia shule yetu pale na usayanga mbu. Halo? Ombi letu ni kwamba shule yetu hii Ekamanji Secondary pia tuikuze kama wazazi wa area hii, kwamba wanafunzi wakienda kule shule ipanuke, serikali iongeze pesa ili area hii ikuwe imeng'ara vizuri, sio? Inakuwa ni vizuri. Asante sana. Pili, leo asubuhi kabla hiyo niseme kwamba katika shule hii ya Ekamanji nilisema kwamba nilipokuwa na campaign kwamba ni vibaya sana mwanafunzi asome vizuri aitwe shule ya national school lakini akose kwenda kwa sababu baba yake ni maskini ama mama hana pesa. Kwa hivyo tukaanza mradi ambao unaitwa scholarship, ambaye mwanafunzi akiitwa shule ya kitaifa wacha aende kule. Hapa Ekamanji nilipata wanafunzi watatu ambao nasomesha katika shule za kitaifa. Kuko naye Linet Indekwa, mwana uno Aldroto Girls.
Hata viongozi wenu. Mheshimiwa Maungu, mimi nataka kukushukuru jinsi ambavyo umeangalia shule hii. Juzi tu umepea shule hii madarasa mawili. Leo tunafungua madarasa mengine matatu. Abeo Nyakubabola, Mheshimiwa Maungu ni mmoja yule, yani ni munda kubala abanya kubika indakano.
Simumulanga indakano ya Mheshimiwa Maungu ya kulaka nakhabe kura ameiweka ama hajaiweka? Ameweka hajaiweka? Basi nataka kuambia kitu ingine. Mimi kushikana na Mheshimiwa Maungu niliangalia nikaona huyu kijana kutoka Muli, yeye ni kijana ambaye ukimwambia kitu ukimtuma salo mrengu tawe. Itukuli ndi mwabola mwenyakho injira eni aruma yabola chole babola benya injira yondena injira ile siabirire dikuwe juzi. Basi Mheshimiwa Maungu, shule hii umefanya vizuri, umeipea fence mzuri, lakini umanye obanyala khwesaba mumoni nokhusaba embwena nobikhe ipande bundi nonyola upande bundi usimwamile akhakilasi khala khandi khamanyie picha imbi emanyile ucha khutya khandi ukalukhe sala mundu achicha nayesebukhano yecha khwesebukhano koko. Na mimi nataka kusema hivi, mboya bana ba ECD bali banga huno? Watoto wa ECD ni wangapi? 74. Na wako na class ngapi? Mbole yo bana ba nursery na bana 74. Nesi bayichira mu class ndala noko. Nase singano mundu okhola mang'ana ka devolved government. Nase khanja khwenga next financial year nase njerule ala class ya bana ba nursery. Simumulanga sikila be nursery nabo bali khwise bali khumabeka kanje nja khwenga kene kala nase njichendo kilasi khole mbwena khurule ala mana arebe Mheshimiwa Maungu nase ngana mbere njikula akhene khanu ngobe nakhwiche nawe khandi.
Fire no.
Sikalimbwo sikalimbwo. Basi nataka niseme hivi, Ndalokhubola Mheshimiwa Maungu abikha indakano iye nenywe na kila mara ako naye nenase khandi akhola mbwo. Esipitali syefwe eno abekho miaka 10 khwabola sipitali syasenya sibomolwe simwabola mbwo, lakini lwanaichile nimbola abakamanji bano nase bakholelekho sindu simulola khasipitali khachililala silio nomba silio tawe. Basi tutamaliza hiyo hospitali kwa njia mzuri sana ma mlesu mwene mula. Pia nikaangalia nimbola orula oburu khunyola oburu mwaikulakho omufereji kwa machi ekamanjilo mwaikulakho nolwa muchenda mulola okutangi kulo mbwaikulila mba okwene kula nokwanje nakwo. Olwa khwali khusipitali khwikulanga nimbola gavana ne sipitali sino sibe sipitali bila machi. Magavana nalonda mumana kabo niyambola kombuliye simulola okutangi kulo mbwayila khandi kundi kucha khulombela omwalo oyo mamachi keche muno mba banyala khufungulakho amachi komufereji sikila sikhwasienwa ino tawe. Simumbulila obulayi amachi komufereji itafika hapa. Mwalimu mkuu kata nolienda kawa lomba kala ile ya mfereji pia tunafikisha hapa na ipite tufikishe kwa hospitali. Hiyo ni sawa sawa. Haya, nataka niseme nimeweka ile barabara ya Mbukato Bechaya ya na ila barabara ila nimeiweka tena kwa muda wa miezi moja mbili, tutakuwa tena tunaikarabati. Mheshimiwa, asante sana, hii barabara ulipita nayo, lakini maji imeweza kupita nayo, utafanya jambo kidogo pia. Yenya malile mukhubola mbu Mheshimiwa wefwe Maungu, Mheshimiwa wefwe Maungu yeye ako na sisi bamba tu bamba, khubole bamba tu bamba. Yeye sikoba mosabo enorula ano nondizotia abundu ndi noli nomutoka noli nepikapiki noli neindika noli khubilenje olonda chwa ya mudesert akhwalangile desert yachenjeli lira omwene chakhubabolela olonda mudesert ano okwanjele khala simumanyile mbwo khandi notya mulwakhi khandi amureba khakholelekho sindu khandi afuriala khandi norula epanga khandi obirata nywe mumbulile obulayi abekho murebe khuwo amang'ana ka Mheshimiwa Maungu akhola yaka ukholile miaka changa, ukholile miaka changa, ukholile miaka changa. Lekha omundu ofwana mbwo abekho nobola wenya khumukhupa omukongo obechano sienwa nomba siwasienwa.
Sowecho msiene. Basi naifwe khubolele Maungu amang'ana kano khukinge omukhono ikulu, khukinge omukhono ikulu mbu. Mheshimiwa Maungu.